Mheshimiwa Naibu Waziri pamoja na wanamafia mmetueleza changamoto za usafiri na wale ambao hawajafika Mafia. Mafia namna pekee ya kufika ni kwa njia ya anga ama kwa maji. Ni shukuru sana uwekezaji ambao Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea kutuwezesha kwa ajili ya kuwahudumia wanamafia kwa njia zote mbili, kwa anga pamoja na kupitia usafiri wa maji. Sasa tumekuja hapa, tuko kwenye kivuko cha MV Songosongo. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kupitia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Rais katika kuboresha huduma ya usafiri kwa wanamafia kupitia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu aliwezesha kuwepo kwa kivuko hiki cha MV Songosongo. Kwa hiyo pia nimshukuru Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Dr. Tax Stergomena na Jenerali Jacob Mkunda kwa kuendelea kutupa ushirikiano. TEMESA kwa kushirikiana na Jeshi la Wananchi Tanzania. Mnaona hivi vivuko viwili ndivyo ambavyo wanamafia wanavitegemea. TEMESA ina MV Kilindoni, lakini upande wa Jeshi la Wananchi Tanzania tuna MV Songosongo. Kwanza tushukuru meli hii, kama mnavyoona ni bora kabisa ya kisasa, na abiria anapokuwa kwenye kivuko hiki anaenda kama zile meli za kwenda Zanzibar, yani ni bora kabisa, unaona ni kochi safi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kushukuru Jeshi letu la Wananchi Tanzania kwa huduma hii ambayo mnaendelea kusaidia kuwahudumia wanamafia. Zimejitokeza changamoto za kiufundi, ni jambo la kawaida, lakini jambo ambalo limenileta hapa ni kuangalia namna ya kujicoordinate ili vivuko vyote viwili virudi kufanya kazi, kwa sababu kuanzia tarehe 10 mwezi huu kisiwa chetu cha Mafia hapa hakina usafiri kwa njia ya maji kwenda upande wa ng'ambo kule Kibiti kupitia Nyamisati. Kwa hiyo mimi na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa baada ya kukaa na kuongea na uongozi wa wilaya, mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mbunge ambaye ni naibu waziri na viongozi wetu wa chama, tumeona ipo haja ya kuwa na timu ambayo tutaiunda ambayo itakaa kiratibiwa na Mheshimiwa RC kupitia rasi. Kwa hiyo ni mwelekeze katibu mkuu Wizara ya Ujenzi ama yeye ama naibu katibu mkuu waungane na timu ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na pia tumewasiliana na Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi, Mheshimiwa Waziri Profesa Mbarawa, na wao kuna watu watatoka Wizara ya Uchukuzi, tukae sasa na kuangalia kwa haraka iwezekanavyo jitihada zifanyike tuweze kurudisha huduma kwa hivi vivuko viwili, MV Songosongo pamoja na MV Kilindoni. Tuwaahidi wanamafia, serikali ipo kazini. Kuja kwetu pia ni jitihada ya serikali kuweka msukumo ili adha ambayo wanamafia wanaipata ya kukosa vivuko kwa sababu viko kwenye matengenezo tuweze kupitia hii timu kufanya haraka iwezekanavyo ili kurudisha hii huduma ya vivuko. Nini tutafanya? Badala ya kuwa na kivuko kimoja, tunaenda kujipanga ili kuwe kuna kivuko ambacho kinafanya kazi lakini kingine kinakuwepo kama backup, ili kuepuka pale ambapo kivuko kimoja kinaharibika basi kunakuwa hamna mawasiliano. Kwa hiyo kwa vivuko hivi viwili MV Songosongo pamoja na MV Kilindoni, kwa ziara hii na kwa hii timu ambayo tunaenda kuiunda ifanye kazi usiku na mchana, wanamafia mtegemee huduma ya vivuko kurudi haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo kwenye hiyo timu pia tutaomba Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kupitia Ngome watatusaidia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukitoka hapa tutaongea na Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ili timu hiyo, kwa sababu inahusu pia kivuko hii feri ya jeshi, basi wote tutimu hapo ili tuwe tuna program ambayo tutairatibu pamoja na mkakati utakuwa ni mmoja.
Ili kuhakikisha vivuko hivi vinarudi kutoa huduma.
Hii ndio meli yetu ya MV Songosongo ambayo tunafanya safari kati ya Mafia na Nyamisati. Na tulikuja hapa toka mwaka jana. Tupo hapa. Mwanzo tulikuwa chini ya TAMESA, lakini mwishoni mwa mwezi wa mwaka jana tukakabidhiwa chini ya wilaya ya Mafia.
Okay.
Kwa wakazi wa Mafia tulifanya jitihada kuongea na wawekezaji wa sekta binafsi. Kuna mmoja anafanya biashara hizi, tukamwambia anaweza akaweza kupata soko zuri tu akatusaidia. Lakini kwa nimeona concern ilikuwa kwamba kutoka Dar es Salaam katikati kuna mkondo. Nikadhani kwamba mkondo wa nani Unguja na Pemba pale ule ni mkali zaidi kuliko hata huu. Kwa hiyo tulimhakikishia kwamba aje, wasafiri watakuwepo, itoke Dar es Salaam kuja hapa, na tulijaribu kumwambia pamoja na biashara ya usafirishaji anafanya biashara nyingine za mambo ya mahoteli ya kitalii. Kwa sasa kule una reclaim land, huku una haja ya kureclaim. Kwa hiyo unaweza kuja ukafanya biashara ya usafirishaji, lakini ukasaidia kuwekeza pia katika hizo sekta nyingine. Tutaendelea kumkumbusha pamoja na serikali inafanya, lakini na sekta binafsi iweze kuona hiyo fursa. Na pakichangamka hapa, boti zitakuwa nyingi tu, uwekezaji ukiwa mkubwa, mahoteli yakiwa mengi na vituo, naamini hata wengi wataweza kuleta just a demand and supply principle, watakuja automatically.